Habari ndugu mtazamaji, habari ndugu msikilizaji wangu. Leo nataka nikufundishe jinsi gani ya kuweza kumsinga mume. Ndoa ina raha jamani, haswa ukijua tu kumtunza vyema mwenzi wako katika ndoa. Wanawake katika ndoa kuna kusingwa. Unajua kumsinga mumeo? Kama hufahamu, chukua hili. Unashauriwa mwanamke kutokosa. Mke, kaa nyumbani kwako. Ni vyema kumsinga mumeo mara moja kwa wiki au mara moja kwa wiki mbili. Inategemea na muda gani mmeo yupo nyumbani. Sasa hebu angalia, utamsingaje sasa mwanaume? Weekend moja mkiwa pamoja nyumbani, tayarisha godoro lako chumbani kwako, weka chini. Juu ya godoro tandika mkeka wako na mto. Mvue mumeo nguo zote, alafu mlaze juu ya huo mkeka, na wewe hali ya kuwa umevaa kanga yako moja ndani bila ya kuvaa kitu kingine chochote, ili usinge huku mambo yakinogesheana. Vitu vya kusinga: tafuta karafuu za madonge, tafuta maji ya marashi, tafuta mafuta ya nazi, tafuta mashine ya kunyolea. Andaa maji safi na Baby Johnson soap. Hiyo ni sabuni. Baby Johnson ni sabuni. Karafuu na maji ya marashi yachanganye, yayeyuke kwa muda wa saa au masaa matatu kabla ya kusingwa kwa mume. Tuendelee sasa. Ukishamaliza, mumeo awe amerelax. Anza chukua mchanganyiko wa karafuu zako, anza kumsinga shingo yake, ukimsugua vizuri na taratibu, usije muumiza mtoto wa watu. Nenda mabegani, shuka telemka mikononi, vidole vyake, nenda makapwani, singa vizuri na malizia usoni. Singa taratibu ukielekea chini tumboni, mbavuni, huku wasinga na kutelemka katika mapaja yake. Katika upasu wa mapaja pale ndo usinge vizuri, maana pale ni sehemu ya msuguano. Endelea kumsinga, nenda mpaka chini miguuni, mpaka katika vidole vyake. Msinge vizuri mumeo. Baada ya hapo, mgeuze mumeo akupe ngono au akupe mgongo, huku wewe ukikaa katika mapaja yake ukijibinua binua kiuno. Kaa hutaki na macho ukiyalembua, huku vipaja vyako vikionekana. Singa mgongo juu taratibu, ukitelemka mpaka chini. Ukishamaliza mwambie ageuke akupe kifua kama mwanzo. Chukua mafuta ya nazi huku umekaa kama umepiga magoti. Mguu mmoja upitishe kwa kati kati ya mumeo mguu wake, huku mapaja yako yakigusana. Ona raha yake, shoot, wajisikia wapaa. Waanza mpaka sasa. Unaanza kumpaka sasa mafuta ya nazi sehemu zote ulipompitishia shingo ya karafuu, huku ukiendelea kusinga kwa kutumia mafuta hayo. Bibie, singa mumeo huku ukiongea naye, sio unamsinga huku umekasirika. Ukishamaliza singo, nguo zako zote zinatolewa, unatandikwa mkeka au chochote kile, kisha utakaa kitako akiwa ametanua miguu yako, na mwanaume atalala huku mikono yake ikishika kiuno cha mkewe. Kiuno hiki kikiwa na kitu huwa kinapendeza zaidi. Nafikiri mnanielewa nikisema kwamba kikiwa na kitu. Mahaba mara baada ya kumaliza kusingana, mtaamua kutokana na jinsi gani mihemko yenu ilivyojaa. Aidha mtoane hiyo mihemko kwa kufanya mapenzi kabla ya kuoga au mkaoge kwanza. Pia ni bora zaidi wanandoa mkawa na utaratibu wa kuoga pamoja, kwani mtasuguana kila pahala. Pia mwanamke akienda haja ndogo, mumewe akiwa anaoga amchambishe. Vitu hivyo unaweza kuviona ni vidogo na vya kijinga, ila vina siri kubwa ya upendo katika mapenzi. Mwanamke atapata tabu sana kama mumewe ataendekeza hivyo akiwa yupo mbali naye, na mwanaume pia atakuwa hataki kuwa mbali na mke wake kwa sababu tayari ameshazoea vitu vidogo vidogo. Lakini wewe unakoga peke yako, unakula peke yako, unalala na nguo, unajifunika shuka ya peke yako, huoni kama unajitenga mbali na burudani ya mumeo au mkeo? Kwani mmoja wenu akizoea hali hiyo itamfanya asiwe na jambo la kukumbuka mapenzi wala kumkumbuka mpenzi wake. Singo ifanywe kwa mwezi mara 4, yaani kila wiki mara moja, utaona faida yake. Msingi mkubwa wa singo ni kufanya maandalizi ya mwili na akili kuwa tayari kufanya mchezo mtamu wa ngono. Hiyo inamaanisha kuwa maandalizi kadhaa au ya kwanza ya jimai baada wanandoa kuingiza dhakari Kiwe ni kitu cha mwisho kabisa katika mapenzi, kwani kuna baadhi ya wanaume wakishasimamisha tu, haijalishi kama mwenzie naye kashakuwa tayari au la. Basi leo naomba niishie hapo, tukutane tena somo lijalo katika kifungu kingine.